Tumekutana tena kwenye dawati letu la umbea. Ukishatuona tumekaa kwenye hili kochi, ujue tunamaliza kila kitu ambacho kina trend kwenye mitandao ya kijamii. Tunakata kiu yako. Unajua kuna mtu anaweza akawa anaona umbea alafu hajui nini kimeanziaje, kimeenda wapi, kimeishia wapi, chanzo ni nini. Kwa hiyo ukishamwona Carrymastory na mtoto wa taifa Jessy J, ujue tayari tuko hapa kwa kuhakikisha tunakupa stori zote kali zinazotrend kwenye mitandao ya kijamii.
Yes. Mambo ni fire.
Kipindi hewani tunakiita Sema Naye. Tunasema na kila star ambaye anafanya vizuri, anafanya vibaya, tunamrekebisha hapa na pale, ndio maana tukasema tunasema naye. Usikose kukitazama kila siku hapa hapa Carrymastory TV. Story namba 1 ambayo tunaenda kuanza nayo siku ya leo inaenda kutufungulia dimba ni story ambayo imezua mtafaruku mpaka imepelekea kuingia kwenye trending namba 10. Ni beef kati ya Mwijaku pamoja na Kajala. Nguo aliyoenda nayo Kajala kwenye show ya Mario imezua balaa.
Okay.
Natumaini utakuwa umeiona ile nguo.
Nimeiona ile nguo ya Dada K. Wenyewe wanamuita Dada K Kajala, kwamba nguo alivaa sio mbaya, ila sidhani kama ilikuwa ni mahala pake.
Ndio. Kwani sio mahala pake na nilikuwa ni sehemu ya usiku.
Sehemu ya usiku basi, kama una uhakika unavaa vile
Na yeye ni msanii.
ukiwa msanii haimaanishi uwe uvae vibaya. Yaani ukiwa msanii sidhani, yani watu wasoma comment wenzangu mtaniambia hivi, ukiwa msanii na kumaanisha kwamba wewe uvae vibaya.
Vibaya kavaa. Hebu vibaya ni kuvaaje? Unajua ile ni nguo unaweza kusema ni ndefu.
Tunajitahidi kuongea kwa tafsida nguo ambayo inakuonyesha maungo yako yote. Nguo sio lazima iwe ndefu tu, sio kila nguo ndefu zina heshima.
Hivi kuonekana mgongo ni kosa?
Kuonekana mgongo, kuonekana maeneo yako haya ya maziwa Victoria kushuka huku, basi hata kama unavaa unaangalia sehemu nyingine huko nani. Yaani usiende sehemu ukajiona kwamba wewe ndo umepinda.
Haya, mi naomba kidogo niongelee swala la nguo ya Kajala imezua mtafaruku. Unajua mpaka Kajala amefikia hatua anamjibu, anasema mke mwenzangu naomba akaulizie hii dukani niliponunua hii nguo nimenunua kiasi gani. Kweli inaweza ikawa nguo umenunua 500,000, umenunua milioni, lakini imekupendeza?
Ya bei. Hilo nalo tatizo.
Sijui umenielewa Jessy J, mtoto wa taifa.
Nimekuelewa dada.
Ile nguo Kajala, mimi siipi asilimia kubwa sana kwa Kajala. Ni sehemu, ni nguo ya usiku, unaweza ukavaa popote, lakini unaenda pale utakutana na nani? Unaweza ukakutana na mheshimiwa rais mstaafu, ukaambiwa msalimie rais mstaafu, unaenda Kajala anaenda anapanda mbele, tatu ya mgongoni hapa karibu na makalio inaonekana.
Mheshimiwa. Unamsalimiaje? Inaonekana. Nice ndo alitaka ionekane.
Nikasema hivi Kajala ni mama na mtoto wa kike au ni bado yaani ni kijana? Unajua vitu vile unaweza ukafanya sisi ambao bado hatuna watoto.
Mtu mzima kileja.
Lakini kwa Kajala nimeona kabisa kama Mwijaku anavyosema. Unajua Mwijaku unaweza kumuona ni labda ana chuki na nini, lakini mropokaji, lakini anaongea point sana.
Mropokaje?
Kajala ile nguo haikumstahili. Bora ingekuwa inafunika kidogo mgongo, maziwa, alafu maziwa kabisa unaona ina mchirizi. Ukiangalia kitovu anachopenda kukiacha unaona kabisa kina mchirizi. Yaani hai make sense kwa mama mtu mzima kama yule kuonyesha vitu vyake.
Kina mishale mishale.
Alafu nikisema kwa Harmonize kwa nini alikuwa anamsaidia? Mwijaku amesema Harmonize alikuwa anamsaidia kwa sababu Harmonize angekuwepo Kajala asingevaa kitu kama kile. Ndio maana nasema Kajala labda toka ameachana na Harmonize ana stress. Umeona Kajala sasa hivi anatuonyesha kwamba anaenda Dubai, ana enjoy life, ana furaha, lakini tunaona furaha anazozifanya hizo hela anampa nani?
Anatuonyesha kwamba ni ana furaha bila kuwa na mtu yoyote.
Au ndo hali ya unajitesa mwenyewe, unafanya furaha kwa hela za kudanga.
Mwisho wa siku Kajala anatakiwa kujua kwamba umri wake umeenda na kuna nguo sehemu zingine unaweza kuvaa hata kama ni nzuri vipi.
Vaa na sehemu zingine usivaa.
Hiyo angevaa kwenye party ya wasanii wenzake tu huko, birthday party huko sawa.
Na usionekane.
Sawa?
Kuna nguo unavaa unaambia bwana mimi achaneni sitaki kamera.
Yes.
Lakini unapoona sehemu unajua waandishi watakuwepo na nini.
Na yule anataka ili na alienda pale mbele ili watu waone. Kwa sababu mimi ninaamini Kari, kama kweli umevaa nguo ni mbovu.
Unaonyesha kabisa
Sio mbovu, ingawa umeiona wewe ni nzuri, lakini ukaa kwenye hivi jamani, kwani vioo vyao ni tofauti na vya kwetu?
ni nzuri. Na Paula si designer, kama designer maana anauza nguo Paula, hakumshauri mamake chochote kitu.
Kuna nguo fulani Kajala alivaa kwenye duka la Paula, alikuwa ni rangi nyekundu, kama mtazamaji utakuwa umeiona. Ilimpendeza kuliko hata ile nguo ambayo alienda kuvaa kule.
Sasa unajua kuna labda naweza kusema alikuwa anataka kukuta trend, kupata story.
Alafu you never know, unaweza kwenda kule kukutana na future husband wako umevaa vile nani?
Unaweza kusema unajua kingine unaweza kuchukulia masiara, lakini rais mstaafu labda akasema wewe bwana unajua sasa hivi Mheshimiwa Kikwete ndo anaweza tukasema anaweza akamshauri rais yule apewe jimbo fulani. Sasa mtu umekuja vile afu utashangaa baadaye huko kwao anaenda kugombea.
Kugombea wapi? Anaenda kuomba picha upigwe na rais.
Sasa
Rais tupige picha. Mimi nani unapiga picha umevaa hivyo?
unapigaje umevaa, nani atakubali? Kwa hiyo mimi na Kajala nadhani hapo tutakuwa tumemalizana, tumemshauri kama atatuchukia Lakini sisi tumeongea uhalisia wa kitu ambacho kilikuwa kinaonekana.
So lazima tumeongea tu ndugu yangu, kupendeza kweli una hela ila kupendeza
Unajua unaweza uko umevaa nguo ya gharama lakini haina muonekano mzuri, haikupi picha nzuri kwenye jamii na taswira ya watu.
haukunoga.
Mpenzi mtazamaji, hapo chini unaweza uka comment na sisi tutakuja kuisoma hapa kipindi kijacho kwamba wewe nguo ya Kajala unaizungumziaje, kama ni designer, kama ni mtu ambaye unajua fashion, hebu zungumzia kidogo nguo ya Kajala kwenye comments.
Utuambie.
Story namba 2 ni story ambayo imeshika vichwa vya habari mbalimbali vya sisi wa Mbeya. Unajua kuna Mbeya wengine hawaitilii maanani, ila nataka nikupe tu siri kwamba sasa hivi Fahyvanny wa Rayvanny, mzazi mwenzie na Rayvanny ambao wana mtoto mmoja anaitwa Jaydan. Nataka niwaambie kwamba Fahyma sasa hivi ni mjamzito na ujauzito unasemekana ni wa Rayvanny. Unajua hiyo story mama?
Wamepasha viporo. Sifahamu mbea mwenzangu mimi, ila pia wangu jipya.
Hey.
Mtupe.
Nataka nikwambie kwamba Fahyma anajificha ficha, lakini Fahyma ni mjamzito na mimba inawezekana ikawa ina miezi 5 mpaka 6. Mimba ni kubwa.
Baraka, jambo la baraka.
Sasa hivi ni wewe wewe ndo Fahyma aliyofanya Rayvanny kwako kukutambia na Paula, ungeweza kumrudisha tena?
Jambo la baraka. Naomba nijibu pande mbili. Maana nilikuwa nataka nijibu kimhemko. Ningesema mimi siwezi kurudiana na ex, lakini naomba nijibu pande mbili kwanza kwa sababu Fahyma na Rayvanny ni walishakuwa familia wale na walikuwa wanajulikana mpaka majumbani kwao.
Wana mtoto kwao kabisa,
Kwa hiyo kurudiana kwao sio jambo baya sana, ni jambo la heri kwa sababu inaonekana kwamba shetani alipita, mwisho wa siku amerudi, familia zinaendelea.
mmekutana tena,
Katika ndoa kuna mambo mengi. Hasa hao wenzetu ambao hawajaona, lakini at least kidogo tunaweza tukasema ni watu ambao okay, kwenye wa mahusiano labda tuseme labda hawajafikia, labda akamtolea tu mahali vinavyo.
hawajaoana katika mahusiano. Hajatoa chochote Rayvanny, msanii akutolea mahali ana kichaa.
Kwa hiyo kwa hali ilipofikia, kama mwenyewe Rayvanny kaona makosa yake na wewe kaona makosa yake, tukae tuendeleze familia yetu. Mimi naona kama mimi Rayvanny nishazunguluka sana, nimeona mjini hakuna maana, na yeye Fahyma ushazunguluka sana, tukae sasa hivi tulee familia yetu, tuanze maisha mapya.
Bora nirudi kwenye familia yangu. Unajua kwenye mahusiano ya Rayvanny na Fahyma, na ni Fahyma ameteseka sana.
Kwa hiyo sio baya.
Fahyma ndo anayeteseka sana peke yake.
Always wanawake waga wanateseka jamani, wanateseka kwenye mahusiano.
Sasa kama unateseka kwa nini ukubali kurudi kuteseka?
Sasa kashaka samehe na mambo yameisha, atafanya nini?
Yule mtoto bado anampenda Rayvanny. Nakumbuka alibadilisha dini kwa ajili ya Rayvanny. Alitoka kwenye Uislamu kaenda kwenye Ukristo kwa sababu ya Rayvanny na bado akaachwa. Akawa anatamba, you know, mume wangu, mimi mume wangu hawezi kunicheat. Hivi unakumbuka hizo clip? Do you remember?
Nakumbuka, lakini si ndo kasharudi.
Mimi nakumbuka kwa Fahyma, nataka nikwambie tu hivi mpenzi mtazamaji, Fahyma mwezi uliopita alikuwa Mbeya kwa kina Rayvanny. Alikuwa ameenda kwenye msiba wa kaka yake Rayvanny, alifiwa, akaenda kwenye msiba akapokelewa na ndugu, familia vizuri. Nikasema Fahyma hata kama umeachwa bado tu unawasiliana na ukweni, kwa nini? Nini kinaendelea hapa? Lakini nikagundua kwamba Fahyma ni mjamzito.
Faiza kwa anatengeneza mazingira.
Kwa hiyo kutokana na ujauzito wa Fahyma basi nikajua kabisa huyu mtu kama ameenda msibani kuna uwezekano mkubwa wamerudiana kimya kimya, ila hawataki kuonyesha kwenye mitandao ya kijamii. Na sasa hivi Fahyma ameshachoka kujificha, ameamua tu aonyeshe kwamba tumbo hili hapa. Akiwa kwenye mazishi ya kakake Rayvanny huko kwao Mbeya, alionyesha alikuwa amejifunga kanga, amejificha ficha. Unaweza kusema labda mtu yuko msibani na kanga na nini, lakini sasa hivi utaona video hapo, tumbo kabisa unaliona hilo hapo, unajua kabisa kwa wale tuliosoma Cuba, ukwe upi?
Hivi Paula alishafikishwaga ukweni? Nimeuliza jamani.
Jamani, Paula ni wa hapa hapa mjini, wamekutana wamepita kisela, kila mmoja kapita hivi na mambo yake. Na mimi nilijua tu Rayvanny pale alikuwa anapoteza muda, sio mtu kabisa wa kukaa anasema kwamba ana malengo na yule mtoto Paula. Unajua
Sema Rayvanny kachunika chunika pale.
Paula yani ndo future ambayo tunakuja kuiona, tuseme kama ya kina Wema Sepetu au mama yake mwenyewe Kajala, kwa sababu hajiweki kama mtu ambaye labda anataka kuja kuwa na familia
Hajiweki kama watoto wengine wa mastaa ambao unaona wako busy na shule, kama mtoto wa Mona Lisa maybe, hata mtoto wa Haji Manara, hata kama anakaa upuuzi puuzi kake, lakini
kama let's say Mona Lisa, tumsemi mtoto wa Mona Lisa. Unaona kabisa hivi, hebu nikukumbushe kidogo. Ule unesi uliishia hapa, alienda kusomea Uturuki.
labda unesi wa nanili mwingine.
Alienda kusomea Ukraine, sijui kwenye vita akaondoka.
Kuna siku Ukraine, kuna kipindi cha corona ndo aliondoka, alisema. Kuna siku alisema kwenye interview moja kwamba yeye anasomea online. Kwa hiyo ipo siku mtamuona ana graduate.
Kwa sasa
Sasa hivi tena tumekuja kusikia kwamba kuna tetesi zinasemekana mbea mwenzetu kwamba kuna Kuna mtu anaenda kumsomesha wale wanaotangaza kwenye ndege, hostess.
Air hostess.
Yeah.
Kwa hiyo anaenda sio tena nesi, udaktari. Sasa tukasema mbona kama huyu mtoto anatuchanganya kweli? Atafika mbali kweli?
Tafika tu.
Jamani, mimi niseme kwamba mimi nafurahia Rayvanny amerudi kwa Faima, lakini bado anavyomtendea sio sawa. Unajua Faima ametulia toka ameachana na Rayvanny, amekuwa na matatizo na Rayvanny, hujawahi kumuona anahangaika hangaika labda na mwanamume huyu na mwanaume huyu. Yaani ni aina ya mwanamke ambaye ana tabia nzuri.
Alitakuwa pate mwanaume mmoja, okay, mwanaume ambaye yes, au inaonekana Faima ni mwema.
Anatakiwa apate mwanaume ambaye ametulia na yeye. Kwa sababu Rayvanny unamuona yuko na Faima, lakini sasa hivi utamuona yuko na Feza Kessy. Anatumia kabisa gharama ili aonekane tu yuko na Feza Kessy, ambaye Feza Kessy alirekodi nyimbo na Harmonize ya wote. Sasa tunasema jamani,
Unajua wale bado hivi Rayvanny anaweza kuwa na miaka mingapi sasa? Maximum.
27, 28.
Bado umri wake unamruhusu kupenya penya.
Hapana bwana, Rayvanny sio mtu wa mambo mengi. Kwa nini anajifanya kwamba anataka kuwa na mambo mengi ambayo tena mambo machafu? Unaweza ukawa unatafuta kiki, una trend, lakini yasiwe mambo machafu. Kwa sababu anamtesa mtoto wa watu.
Alafu hata apendezei.
Unajua Faima amempenda toka muda mrefu, afa anamzalia mtoto mzuri.
Watatulia tu, watatulia, tuombe Mungu.
Jamani, kudeti na mastani kazi.
Mambo ni mengi sana mtandaoni, mtazamaji Mambo ni mengi sana, msoma comments.
Atatuambia hapo mtazamaji wetu kwenye comment kwamba swala la Rayvanny na Faima, Faima kuwa mjamzito analizungumziaje yeye?
Kama kuna kitu kingine, yes.
Na anahisi ujauzito ni wa nani?
Unaweza kuwa nane.
Maana kwa sababu tunasema wa Rayvanny anaenda mpaka ukweni, kumbe anataka kumpiga tukio mtoto sio wa Rayvanny.
Kumbe ndugu yetu unajua huko.
Mambo yakawa, unajua mwanamke unaweza ukamfanyia vituko vingi, akasema anakurudisha, atakupiga tukio moja, utakufa kifudifudi.
Au kwenye kusoma comment kama kuna shoga yake Faima atupate, atupe umbea jamani. Mambo si ndo haya, tupeane.
Lazima wanakuja, nafikiri mpaka waambie wanakuja wenyewe. Tunaenda kwenye story namba 3.
Namba 3. Bifu hohe hahe.
Jamani, kuna bifu zito ambalo sijawahi kutegemea. Unajua mimi wakigombana watu wazima naweza kusema jamani, Wolper na Aunty Ezekiel ni watu ambao kwenye game tunawaheshimu, tunawapenda, tunatamani tuwaone wako pamoja, wanaenda pamoja. Lakini sasa ukiniambia Wolper na Aunty Ezekiel wana ugomvi, yani sijui hata najisikiaje.
Hata msuluhishaji wake anaweza asifahamike nani atasuluhisha.
Unajua ni watu ambao wametoka mwaka mmoja, wamehaso pamoja kwenye game, wamekuwa na wapenzi pamoja, wamekuwa na vibenteni pamoja, na wamekuwa na watoto pamoja.
Yaani wale ni wote wameenda wote.
Kila mmoja watoto wawili wawili, na wana familia zao na wanaishi, na ndio watu ambao wamefanikiwa wa Bongo Movie kufanikiwa kuishi na familia vizuri.
Katika Bongo Movie, at least.
Sasa nashangaa tena hao wanagombana, ni kwamba wanaoneana uwivu au nini kinatokea? Sijajua mpaka leo kwa nini Aunty na Wolper wanagombana.
Tatizo mimi niliona sehemu kwamba limeanzia kwamba Wolper alienda ku comment kule kwa baba kwa Ruby kwamba angalia huyo naye asije akaibiwa.
Yes, niliona.
Sasa ukisema angalia asikuja akaibiwa, hata mimi ambaye sio shoga yake nitahisi tu kweli aangalie, kwa sababu auntie anaweza tena akamtamani akamuibia, au msanii mwenzie naye anaweza akamtamani akamuibia.
Utahisi kabisa hili dongo.
Ndio maana yake hicho kiandika pale Jackie.
Ni kweli amemaanisha.
Na alisema pale ukiibiwa sasa hivi dawa yako ninayo.
Na Ruby alikuja kugongelea msumari pale pale.
Angalia sio kamnyakua.
Jamani, mimi namheshimu Wolper, nampenda anti, namheshimu anti, lakini sitamani kuona ugomvi wao unaenda nao. Ugomvi mwingine umegongelewa hapo ni kwamba kama Wolper anaumia fulani shape ya Aunty Ezekiel.
Kwani Aunty Ezekiel ana shape gani? Mbona mimi niliona kwenye ile shughuli ya Manara.
We, hebu mwangalie vizuri picha yake anti, shape imekamilika, kiuno.
Ile shape hapo bwana wana edit kidogo bwana makameramani ile hapana.
Jamani, anti katoka umo.
Kapungua sawa, katoa.
Nyie sasa ndo timu ambayo mnaumia kwa ndani.
Ona sasa mambo, ona anapokuwa mambo meusi ndugu yenu.
Mnaumia.
Una mambo meusi.
Anti haijalishi kaenda Uturuki, haijalishi anavaa kigodoro, shape yake inavutia, ni nzuri.
Jamani, hizi picha ambazo nimeziona mimi kwenye madesign alizotoka juzi.
Hujamuona live, mtafute Aunty Ezekiel live, utamuona ana shape yake kabisa.
Jamani, jamani, jamani. Ila si jirani yule utampata.
Mimi haijalishi kama mtu ameenda Uturuki. Jamani, wanaume sasa hivi wanapenda shape.
Kwa hiyo subiri kwanza. Subiri nikuulize kwanza.
Ukiamua uende Uturuki ni wewe.
Subiri nikuulize kwanza. Kwa hiyo Jackie anamuonea aibu Aunty Ezekiel ile shape.
Ukawa unamuonea wivu.
Hivi Jackie kwani anapenda kuvaa manguo makubwa?
Hapo sasa hapo kuna kitu unatafuta.
Tuseme Jackie naye shape yake haieleweki au?
Wolper sio kwamba ana shape mbaya, lakini tu ni mtu ambaye hajaamua kujibusu. Unajua kuna wale watu ambao wanapenda kukaa natural. Kama mimi mkiniona hivi, mimi ndo ngozi yangu. Sitaki mambo sijui ya kujichubua, kuwa mweupe kama karatasi kama kina Irene Uwoya, sijui Hamisa Mobetto.
Huo muda unao kwanza.
Ehe, lakini Wolper kaamua kuwa the way Mungu amemtengeneza. Hajataka kubishana na Mungu. Sasa ukiwa unataka kuwa hivyo, basi mtu ambaye anajitengeneza haimaanishi kwamba Ni ana makosa sana. Kutengeneza shape ni kitu kidogo sana. Kwa hiyo kama mtu anaweza kutengeneza shape, atengeneze shape yake basi, msimuone wivu. Alafu na Ruby, kwa nini mtu yeyote anayegombana na Auntie Ezekiel anaenda kukambiza? Yaani kwamba anamtaka Kusa bado au anaumia Kusa kuwa na auntie?
Mimi nadhani kama Ruby haja move on.
Ndio unaona kama sikafu, unajua Ruby ana ujauzito mwingine wa mtoto wa pili.
Si ndio kwenye baba ajiita GGG au ndio?
Au mimba inamnani?
Mimi naamini kitu kimoja.
Mimba inamtesa.
Ruby kitendo cha Aunty Ezekiel kumuibia Kusa. Si kama Kusa, inawezekana Kusa kamtoka, lakini kuna kile kitu kimekaa hapa moyoni, sio rohoni panaitwa.
Bado. Yaani hata kama nimekusamea lakini bado.
Yaani kama mimi naamini, namuombea Mungu Ruby iko kitu ukiachie, samehe, achana nayo mambo. So samehe mdomoni tu.
Mimi ni mtu wa kwanza, naweza nikasema mimi ni mtu wa kwanza nilimwambia Ruby mtaachana tu. Na alinishushia bonge ya barua. Sijui kama atakuwa anakumbuka hiyo comments, lakini nilimwambia Ruby huyo mwanaume mtaachana kwa sababu nishamuona Kusa ni mtu wa mambo mengi.
Hata Kusa naye kwa Ruby pale macho yake alikuwa yuko hivi.
Afu alikuwa anatambi naye, anatamba naye, anajiachia naye.
Alikuwa
Nikamwambia Ruby, ayo awe tamba tu lakini mtaachana.
Lakini twende mbele turudi nyuma. Kusa asingekuwa Kusa leo bila kuwa na Ruby.
Hapana we, Kusa alikuwa ni maarufu kabla. Ruby ndo alimuonea wapi?
No.
Ruby alimuonea wapi? Kwanza alikuwa anampenda kwa sababu alikuwa anamtungia nyimbo.
Sio sana.
Alikuwa anatunga hit song.
Kwa hiyo nataka niambie Ruby nyimbo zake katungiwa na Kusa.
Kuna baadhi ya nyimbo amemtungia na Kusa na kuna baadhi ya nyimbo ameimba wote. Ndo alimuona Ruby ni mwimbaji mzuri.
Basi Kusa naye pia alijipendekeza kwa sababu alikuwa anajua pale kwa Ruby ndo atapotoboa, ndo tobo lake.
Bwana mwana jamani, ndo tobo lake kwani amempeleka wapi?
Mimi siamini. Siamini. Yaani sasa leo niambie kwamba leo Uchebe asingekuwa pale bila Shilole. Na hilo utakataa.
Sasa Uchebe tulikuwa tumjui hana jambo kabisa, lakini Kusa alikuwa ameanza kuimba, alafu kati ya Ruby na Auntie Ezekiel nani ambaye anamweka Kusa pale pazuri?
Asingekuwa Uchebe tunamjua bila Shilole.
Auntie Ezekiel ni mwigizaji.
Kivipi kimaisha? Maana nimesema hivi.
Unajua Ruby ni kizazi kipya tu huyu wajuzi. Lakini Auntie Ezekiel anajulikana vizazi na vizazi kwa sababu alikuwa ni bongo movie akina Kanumba.
Lakini tukubali huyu Aunty Ezekiel wakati Ruby Kusa iko na Ruby, huyu Aunty Ezekiel kumuonaga Kusa kipindi kile.
Sasa maisha yana happen vyovyote vile jamani, huwezi ukapanga hivyo.
Yule basi tufanye hivi, sawa, Kusa alikuwepo tangu zamani, alikuwa na biashara zake tangu zamani, lakini nyota yake imezidi kushine alipokuwa anatembea na Ruby.
Ndio. Ndio. Basi sawa, tumekubaliana basi yaishi.
Tunakubaliana? Lazima tukubaliane. Mtazamaji, unaweza kutuambia hapo chini nini ambacho unawaza kwamba Kusa asingekuwa Kusa bila Ruby kumshika mkono au kushikana mkono au kusafishana nyota zao kuwa kwenye mahusiano ile kutrend ndio wengine wakamfahamu, au nadhani Kusa alikuwa na uwezo wa kusema peke yake kuwa sasa hivi kama tunavyomjua leo superstar bila kuwa na Ruby. Na je, unaamini kwamba kitu unachokiamini mimi au anachokiamini Kari, Kusa mwenyewe alijitengeneza mwenyewe? Mimi siamini. Mimi naamini Kusa alikuwa alipata backup kubwa sana kwa Ruby.
Uncle Shamte
Uncle Shamte.
ametikisa mji, kachafua hali ya hewa.
Kachafua hali ya hewa Uncle Shamte.
Jamani, Uncle Shamte imetoka voice note yake ya dakika 30 akiongea na kucomplain kwamba Mama Dangote anamtesa, ana roho mbaya.
Anamstress.
Sasa tukasemaje? Unajua katika mtu ambaye alitakiwa kulalamika sana mimi naona ni Mama Dangote kwa sababu yule Uncle Shamte ni mwanaume alafu bado mambo ni mengi. Bado macho juu juu. Sasa inakuwaje tena Uncle Shamte ndo analalamika?
Kuna ina maana kama mpaka kumwona Uncle Shamte analalamika. Lakini kwa ile voice note ambayo kama ukiisikiliza Kari, ni kwamba Uncle Shamte alikuwa anashutumu kwamba kuna mmoja katika familia au katika chokochoko anaonekana yeye kwamba ndo mtu waga analetaga matatizo sana sana katika familia kwa watu wote.
Matatizo kwa watu wote.
Ukiangalia anasema sijui mimi nishamsemaga hivi, si kuhusu Esma ipo hivi. Inaonekana yeye na Esma hawana tatizo, yeye na Madangote hawana tatizo, lakini kuna mmoja huaga ndo chokochoko anamnyima uhuru.
Kuna mmoja anamnyima uhuru. Ndo tatizo la kwa kibenteni
Ndo tatizo la hivyo. Kwa hiyo inaonekana kama wote hawapendi mahusiano au in short kama hampendi Uncle Shamte anamchekea tu usoni.
usoni. Jamani, mi swala la Uncle Shamte limenisikitisha kwa sababu nimeona kama sasa hivi linaelekea kwenye serious sana, kwa sababu ilikuwa ni birthday ya Esma Platnumz, walikuja wanafamilia kibao, Diamond alienda na Zuchu mpenzi wake, Romy Johnson akaenda na K mpenzi wake. Kila mtu ambaye yuko WCB pale alihudhuria birthday hii. Kulikuwa kuna Kibao Kata, Dida ndo alikuwa MC, Mashalavu alikuwepo, Haji Manara alikuwepo. Haji Manara naye akaenda na nani? Priska ambaye ni rafiki yake na Rushaina.
Ni rafiki wa Rushaina.
Kwa hiyo yani kulikuwa kuna mambo ni mengi.
Pale.
Hivi jamani kweli inawezekanaje?
He. Nikasema jamani.
Huo ni urafiki gani huo? Hivi jamani, naomba jamani tuongeeni serious kabisa wasoma comments.
Yaani wewe uachane na shemeji, alafu mi shemeji ndo awe rafiki yangu wa kindakindaki.
Hebu niambie.
Tunatoka naye usiku kwenye party jamani.
Alafu utoke na shemeji yako unaenda naye kwenye party.
Alafu kuna mke wako mjamzito jamani, Haji Manara naye anakoroga mambo.
Yule mengine amkutage.
Anakoroga mambo
Haji mengine amkutage. Hivi kweli unaweza ukatoka na shemeji yako umeachana, wewe kule unatoka na shemeji yako unaenda naye kwenye party wakati unajua kabisa ameachana na rafiki yako. Kweli tulisema hivi, hamuwezi kugombana kisa fulani.
yako. Jamani. Mimi nimewaambia mwaka huu Haji Manara anaoa.
Anaoa yule.
Na mtu ambaye atakamo Haji Manara sasa hivi ni Priska. Ambao sasa hivi tumeshaona malavidavi kwenye comment, wanakomentiana. Haji Manara mwenyewe kwa mikono yake ameshaenda. Unajua baada ya Mama Dangote kuwa na Uncle Shamte alianza kunawiri, ngozi nzuri, alianza kuwa vizuri.
Jamani mapenzi hata uzee uzee unapungua. Jamani ukipata mtu ambaye anakupa furaha.
Unapungua Mama Dangote sasa hivi unamwona na afya nzuri, yani ananawiri vizuri. Sasa tukasema jamani, inakuwaje tena amegombana?
Kuwa single uzeeni.
Unakuwa na kisirani muda wote. Yaani
Angalia watu ambao single wameachana achana au kaachwa. Yaani kibda watu wanakuwa kisani kisani kisani.
sio tu hata kuacha. Mpenzi wako akikukera, yani muda wote una kisirani tu, kila mtu anayemwona anaongea.
Yaani unatamani wote walio mbele yako kumvuruga na unaweza kujikuta unaumwa.
Sasa ndo ukute uko single na uzeule. Jamani, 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 kila mtu unamuona afai kwenye hii dunia. Na ukiona watu wanapendana ndo unakuwa unakasirika kabisa.
Yaani alafu ukimwona hata rafiki yako wa mahusiano yao yana trend, yani hata utamani hata mke mtoto wako. Alafu ni kitu ambacho nimekinoti. Baada ya mama kuwa na uncle, hata vichokochoko kidogo vimepungua pungua. Unakumbuka kipindi fulani hivi, yani unakuwa kila saa kila ugomvi wa mwanao wewe upo. Mwanao kashika huku mama upo. Siku hizi kidogo unapata hata mtu kukeep busy.
Jamani, sisi tunataka kujua Uncle Shamte arudi. Unajua Uncle Shamte still mpaka leo anamsupport Diamond Platnumz, anaposti video zake.
Anaonekana anaipenda ile familia.
Amepata umaarufu mpaka followers, kupata followers 1,100,800 sio kitu kidogo ndugu yangu. Followers wa Instagram wanamata sana. Kwa hiyo Uncle Shamte sasa hivi bado anatangaza zake matangazo hapa na pale, viwanja, anatangaza sijui ma swimming pool, watu wadada wa mjini wa maduka ya nguo wanatangaza kwake. Lakini sasa ndo ameshaachwa kwenye familia. Lakini ameshanufaika. Si unaondoka na followers 1,800,000.
Followers ningekuwa ni hela.
He, ndo inamfanya anapata hela. Fikiria angekuwa ana umaarufu, hafu hana followers yao, angekuwa na maisha gani?
Haki ya Mungu. Mimi naomba nikuulize, wewe unapenda Uncle Shamte aende awe mwanafamilia WCB? Yule baba anaonekana ile familia ni anaipenda. Kuna chokochoko tu kiasi.
Mi voice note naweza kusema yani kitu cha kawaida, voice note haiwezi kafanya ati Mama Dangote na umchukie mtu ambaye ulikuwa unalala naye shuka moja. Ni kitu ambacho
Sema yule mama kwa yule baba kakolea, shauriki. Mama iko stable.
Ndo nasema hawezi. Yani voice note kitu kidogo. Watu wanagombana kwenye mahusiano mambo makubwa na wanasameheana na wanaendelea kwenye familia. Unataka kuniambia ati Mama Dangote ataachana na Uncle Shamte sasa hivi aende kwa mwanaume mwingine?
Anaenda kwa nani?
Kwa hiyo ni bora akomae naye, ndo mahusiano kuna ups and down. Anaona mwenyewe kwa mwanae Diamond.
Lakini yule mama anaelewa. Hii mpaka leo Mama Dangote unamshauri kweli Mama Dangote baki kwenye mahusiano uzee ule jamani. Jamani tuongeeni ukweli. Hivi mimi kumshauri Mama Dangote baki kwenye mahusiano au asibaki au kari? Yeye mwenyewe aangalie.
Unaweza kukuta mtu mzima anafikiria labda niachane naye tu huyu, kwa nini niendelee kuteseka?
Mwenyewe aangalie voice note yake na uzito gani na maisha yake, angalie je huyu mtu ni mzuri, alikuwa anaongea na nani, na huyu aliyemrekodi pia ni anataka nini?
Bwana, voice note kitu kidogo sana.
Anataka kuwaachanisha au ni vipi pia?
Kwa sababu unaweza kukuta labda mtu nilikuwa nimelewa nikasema ukweli, unajua kuna ile kitu kinasema yani nimeshasema msinisikize nikiwa nimelewa. Yani nikishalewa mniache.
Ndugu yangu akilewa anaomba mumseme mnamsikiliza kabisa. Na ndugu yangu akilewa kwa kweli hakikisheni simu zake mnambebea.
Nikishalewa mniache. Kwa sababu mtu akiwa sio hata anaweza kawa hajalewa, amegafirika tu kidogo, haiwe sio na sababu ya kuachana.
Ubinadamu tuna mengi, binadamu tuna mengi. Kuna wakati mwingine hauko vizuri.
Isiwe ni sababu ya kuachana, kwa sababu Mama Dangote ulipofika bwana, sio sehemu ya kusema kwamba utaanza kubadilisha mwanamke mwingine. Yaani utakuwa kama unashindana na mwanao Diamond Platnumz.
Atampata wapi umesema?
Kipindi kilichopita tuahidi kwamba tutasoma comments za mashabiki mbalimbali ambao wanatufuatilia sehemu yoyote ile wanapokuwa wanatazama kipindi cha Sema Naye. Na naanza na comment namba 1 kutoka kwa Justin OG. Justin anasema, Carry, nimerudi tena kipenzi chako. Kama umenikumbuka taja jina langu. Justin OG. Hapa nimecomment yangu ni kuhusu Ibra na Mac Voice. Hapa nasema hivi, huyu mtoto wa Rayvanny arudi shule. Bado mdogo kwa Ibra. Ukibishana enda ukasikilize King of New School. Yeye anazungumzia ni album ya Ibra. Kuanzia A mpaka Z, nyimbo zote ziko mjini. Ibra wakimlinganisha na huyu dogo ni kukosea heshima. Sawa, ni love tu. Moja, taja teja international wapi? International anamaanisha amekosea kidogo. Okay.
Yes, kuna kitu ambacho mimi nataka ni pia tukiweke hiki sawa. Nimeona hapa kwa Kibibi Safi, tumeona kwamba umesema hicho kikao ni cha kuwaponda WCB na ninaona mmelipwa na Ray. Nataka tu niwaambie kwamba haya ni mitazamo yetu. Ni sisi, kipindi kinaitwa Sema Naye. Sisi ni wasoma comment na wapitaji wa kawaida sana. Kama unadhani kwamba tutakuwa mtu labda ametulipa tuje kuongea kwa ajili ya mtu, hapana. Sisi chochote tunachokiona katika jamii, kwenye mitandao ya kijamii, tunakuja tunakisema. Kwa hiyo naomba iko kitu muache kudhania tuko hivyo. Na ndio maana tunashare na nyinyi watazamaji wetu wa Carrymastory TV vitu kama hivi. Jamani, kitu gani umekiona tena? Alafu nimeona pia kuna huu Jansen Haule Singa anasema kwamba Ibra njoo Musanyi, sisi ni Wakongo tukiwa Afrika ya Kusini hatumjui huyo mwingine. Kitu ambacho nimekiona pia katika komenti nyingi kutokana na kipindi ambacho kilichopita, wengi wanasema hawamjui Mac Voice, wanamjua Ibra. Kwa hiyo utata, nadhani wewe kama mwana Carrymastory TV, kama unadhani sisi pia tumeongeza chumvi na unakitazama leo kipindi chetu, unaweza ukaingia na ukaona comments nyingi.
Tumalizie na comment ya Lela Rubea, amesema Kari usimtetee Hamo, karusha dongo. Unakumbuka Diamond alivyoandika kuhusu miadarati, hakumtaja mtu. Hamo alimjibu maneno kibao airport. Msifanye mmesahau. Okay,
Tunashukuru pia kwa kutukumbusha. Comments zingine tutazisoma baadaye tukipata muda.
tuendelee.
Mtazamaji wa Sema Naye, mimi naitwa Mtoto wa Taifa, niko na mwenyekiti wa wasoma comment duniani anaitwa Carrymastory.